Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Ya tunamshukuru Mungu kwa ulinzi wake tangu tulipoachana siku ya jana na mpaka leo tena tumekuja mbele zake kutafuta uso wake. Tunaendelea kumtukuza. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 12. Tumebakisha siku kadhaa na mwaka utakuwa unapinduka. Na leo tarehe 1 inanikumbusha miaka mingi iliyopita nilipokuwa shuleni, maana tulikuwa tunakaribia kufunga shule. Of course tulikuwa tunafunga shule, tukaulizwa tarehe 1 ni siku gani? Wanasherehekea ni inakumbuka kitukio gani? Wengine wakawa hawajui, mimi nikanyosha mkono nikasema ni siku ya ukimwi duniani, na nikaa nimepatia. Na niliposikia tu leo tarehe 1 nikakumbuka mbali, miaka imepita zaidi ya miaka 20 na tunamshukuru Bwana kwa ulinzi wake. Tunaendelea na juma la uwakili. Na juma hili itakuwa na vitu kadha wa kadha kama tulivyokwisha kuona jana. Somo letu tunaloendelea nalo, Mungu anatutaka tuwe na maisha yaliyo bora, maisha yaliyo bora, maisha ya mafanikio. Na siku ya kwanza kabisa tuliona kwamba Mungu ametuchagua. Tumechaguliwa na Mungu, ni wito wa kuwa mawakili wema. Lakini katikati ya kuchaguliwa huko kuna changamoto mbalimbali tunazopitia, na tunapaswa kuwa na mikakati mbalimbali ili tuweze kushinda hizo changamoto. Na katika siku ya jana pia tulijipima katika manyanja mbalimbali za uwakili, na tukaangalia kuna mengine tulikuwa tumepatia kulingana na maswali tuliyojibu, na kuna mengine tunatakiwa tuyafanyie kazi. Siku ya leo pia tutaendelea kuangalia kama tulivyokwisha kuanza jana. Jana tuliangalia kwa nini ni muhimu kumtanguliza Bwana, kutanguliza Bwana katika mambo yetu, na tukaona kwamba ni haki, ni stahili na heshima kumtanguliza Mungu, maana yeye ndiye mmiliki. Kwa hiyo tunapaswa kumtanguliza yeye kuwa wa kwanza katika mambo mbalimbali tunayoyafanya. Na tunaendelea na mwendelezo ule tukiangalia nyanja mojawapo jana, uwakili katika muda. Katika muda tuliangalia kwamba katika nyanja hii tunapaswa kumtanguliza Mungu, Mungu awe wa kwanza hata katika muda wetu tunaofuata, muda wetu tunapotunza, ya kwamba tunapoamka kabla ya kufanya vitu vingine tunapaswa kuanza na Bwana. Wangapi walikumbuka leo kuanza na Bwana? Ya Bwana wabariki. Tumekumbuka kuanza na Bwana, na hivyo hata tukirudi majumbani tunamaliza na Bwana. Na tukifanya hivi tutajaribu kuwa mawakili wema. Na katika uwakili wa muda tunapaswa kujua kwamba muda tuliopewa uko sawa, lakini kuna wengine wanatumia muda huo vizuri, wengine wanatumia vibaya. Wengine wanaweza kutumia muda vizuri na wengine wakautumia vibaya. Lakini tukiangalia kwamba wewe kama kijana, wewe kama mzazi, wewe kama mwanafamilia, unapaswa kupanga muda wako, unapaswa kupanga ratiba yako, na hii itakusaidia kuenenda vizuri. Unapolala, unalala unajua kabisa kesho nikiamka nitaamka kufanya usafi, kudeki. Nikimaliza kudeki nitajaribu kuangalia vitu vinavyofanyika, kama ni kuandaa chai ya familia, alafu mambo mengine yatafuata. Alafu mchana pengine nitafanya 1 2 3, jioni nitafanya 1 2 3. Ukiwa na mpangilio itakusaidia.
Usilale tu au ukabweteka tu kwamba nina muda, unasema tu hata hivyo ndio kwanza saa 1, unashangaa imefika saa 4. Unajishtukia kile ambacho unataka kukifanya ni tayari jioni. Kwa hiyo kuwa na mpangilio wa muda wako. Kama ni mwanafunzi, unaandaa timetable yako vizuri, na tunashauri kwamba ikiwezekana panga muda wako kabla haujalala. Kabla hujalala panga ratiba yako vizuri, maana akili ina kawaida ya kusave. Inawezekana na baadaye ikawa ukiwa umelala inakukumbusha kwamba kuna hiki na hiki na hiki napaswa kukifanya. Na sijui kwangu mimi au watu wengine, hasa nikitaka kusafiri, huwa akili inaniambia kabisa kesho asubuhi utakuwa nasafiri. Kwa hiyo ikifika muda unashangaa umeamka saa 8, unadhani kwamba ni muda umefika, lakini ukienda kuangalia ni bado ni usiku, kwa sababu akili inajaribu kukukumbusha kwamba ulipanga kwamba kesho utasafiri. Kwa hiyo tumeangalia kwamba ili tuwe mawakili wema wa muda, tunapaswa kupanga muda wetu, na vivyo hivyo tunapopanga muda wetu, tusisahau kupanga muda wa Bwana. Kipindi cha maombi tunapaswa kuhudhuria kama ambavyo tumetenga, tumekuja mbele zake kuhudhuria mbele zake, maana najua kuna wengine wameshaweka ratiba. Mimi nitakuwa nafanya kama ni shule, nitakuwa nafanya 1 2 3. Ikifika saa 12, saa 10 kamili naanza kutafuta daladala, au saa 10:30 kulingana na distance uliopo, nitachukua daladala nitaenda kwenye maombi. Nikitoka maombi kwa vile naisha saa 12, nikimaliza maombi nitaenda kufanya 1 2 3. Ikifika muda fulani unakuta umepangilia na inakusaidia. Lakini tusipopangilia inawezekana tusiwe na ufanisi mzuri katika mambo yetu. Jana tumeangalia Mungu anapaswa kuwa wa kwanza, na ni muhimu kumtanguliza Bwana katika mambo mbalimbali, kwa sababu ni haki yake na heshima kumtanguliza Mungu. Na tumeona hata katika ile amri tuliangalia amri zile 10. Amri ya kwanza mpaka ya 4 ni upendo wetu kwa Mungu. Mungu, upendo wetu baina ya sisi na Mungu. Na Mungu, amri ya kwanza inaanza usiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu atamani kuchanganywa, atamani apewe heshima anayostahili, sio kuchanganywa na vitu vingine. Na amri nyingine tumeona ni upendo baina yetu na watu wengine. Tunaendelea, kwa nini tunapaswa kumheshimu Bwana? Namba 2 ni usalama wa maisha na mali zetu. Tunapaswa tunamtanguliza Bwana kwa sababu pia ni usalama wa maisha, lakini ni pia ni usalama wa mali. Unapomtanguliza Bwana na kumfanya kuwa wa kwanza katika mambo mbalimbali, mambo ya muda, mojawapo ni kwamba inakupatia usalama, usalama katika maisha, lakini usalama wa vitu vyako, ya kwamba unaamua kwamba kumwambia Mungu najiachilia kwako, baada ya kufanya ibada na vitu kama hivyo, unamtanguliza Bwana kuwa wa kwanza. Na huku unapomtanguliza Bwana kuwa wa kwanza, inamaanisha ya kwamba chochote utakachokifanya cha kwanza, Mungu atapewa kipaumbele, wewe mwenyewe, lakini pia na mali. Itakuwa ni usalama wa maisha yako mwenyewe na mali. Ni faida kubwa kwa wanadamu kwa kutanguliza Mungu na kumpatia sehemu yake na nafasi yake stahili. Mtoaji atakuwa salama, atabarikiwa na mali yake pia itakuwa katika usalama, kwa sababu amemtanguliza Bwana. Kitabu cha Malaki 3 aya ya 11. Malaki 3 aya ya 11. Somo tuliotoa, fungu tuliosoma inatukumbusha kwamba utafuteni kwanza ufalme wa nani jamani? Ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtafanyeje? Mtazidishiwa. Tukimtanguliza Mungu kwa wa kwanza, anasema itakuwa ni usalama. Tukimtafuta kwanza yeye, itakuwa ni usalama. Tukitafuta kutanguliza yeye, itana haki yake, na mambo mengine haya tutazidishiwa. Hata mali tulizo nazo zitakuwa na usalama. Malaki 3 aya ya 11. Wengi tunaifahamu hili fungu, maana mara nyingi tumekuwa tukisoma. Malaki 3:11 anasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye afanyeje? Alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala Matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Mungu anasema kwamba tutakapokubali kumtanguliza yeye, itakuwa ni usalama wetu, lakini pia usalama wa vile tunavyovimiliki. Inawezekana mwizi akaja akaiba kwa jirani na kwa watu wengine, lakini kwako kukabaki kuwa salama zaidi, kwa sababu ulimfanya wa kwanza. Lakini usipomjali Mungu, inawezekana ukatumia nguvu kubwa, lakini ukiangalia ni kweli. Nataka kitu kingine niwafundishe, inawezekana nikasahau kwenye maisha. Nadhani semaje, Jumamosi fulani tulipokutana, jaribu kufanya tathmini. Tuko mwezi Disemba, mwezi hii utumia kufanya tathmini tangu ulipoanza Januari, mwezi wa pili, mwezi wa saba, mwezi wa 10, ulikusudia kufanya nini na umefikia wapi na umefeli wapi na kwa nini? Ukifanya tathmini itakusaidia. Nilipanga kufanya 1, 2, 3. Nilipanga kuanzisha mfuko UTT, au nilipanga kukopa benki kiasi fulani, alafu nifanyie kitu fulani, nifungue mtaji. Je, ulifanikiwa? Na kama ulikopa, je, mkopo huo ulikuletea faida au haukukuletea faida? Kwenye biashara yako uliyofungua au uliyofunguliwa na mume wako au na mke wako. Microphone hizi nakaa nadhani hisa zina betri. Mafundi mitambo. Kilichosababisha kisifanikiwe ni nini? Je, kwenye biashara yako ulikuwa unamtanguliza Bwana? Maana lazima hivi vitu viangalie. Usipoviangalia, Biblia inasema kwamba yeye atazuia alaye na vitu kama hivyo. Lakini tukimweka Mungu wa kwanza, Mungu atazuia vitu ambavyo vilikusudiwa. Na unajua mwaka fulani maeneo ya kule kwetu tunakotokea, ilikuwa ni kipindi cha makambi. Ilivyokuwa kipindi cha makambi, kama tunavyojua, makambi ya kijijini kule, those days tulitumia kukambika, na siku hizi tunashukuru kuna matenti. Enzi zile matenti yalikuwa ni mabua yale ya mahindi na mtama, si yanaitwa mabua? Hey, mabua yale ndio tulikuwa, yale yalikuwa sehemu zile, ndio yalikuwa matenti yetu, na tulikuwa tuna enjoy kabisa. Unaenda kwenye kambi, mnakula dagaa, unakuta familia imeleta dagaa, wengine wameleta mchicha, wengine wameleta kanyama fulani hivi, maana unaunganisha. Kwanza ilikuwa inatufundisha kutokuwa wachoyo. Na ikifika asubuhi ile kila mtu analeta uji, mwingine kaleta uji wa mtama akametia na sukari, mwingine ameleta uji mchanganyiko, tuna enjoy maisha. Sasa ikatokea familia moja, ilikuwa ni kipindi, maana mara nyingi kule zamani zile makambi yalikuwa yanaangukia aidha mwezi wa 7 katikati mpaka mwezi wa 8, tarehe hizo, na kipindi hicho tarehe hizo pia ni tarehe za mavuno. Na kwa kipindi hiki walikuwa mashamba yalikuwa wameshakomaa tayari kuvunwa, na makambi nayo yalikuwa yamefika. Na kwa vile makambi yalikuwa yamefika, sasa familia hii wakawaza tutafanyeje? Na kumbuka makambi yale tulikuwa tunahama majumbani mwetu, tunaenda huko mbali, tunaenda huko mbali huko tunafunga milango, tunaenda huko mbali huko kukambika. Na sasa hii familia wengine wakaanza kuvuna kama ni mahindi, kama ni mtama na mpunga, wakawa wanavuna. Sasa yule familia hii ambayo ilikuwa ni familia ya Kisabato, wao wakasema tukianza kuvuna hatutamaliza kwa sababu makambi yalikuwa yamekaribia. Wakasema inabidi sisi tuende kwenye makambi, tukitoka kwenye makambi tutarudi. Wengine sasa wakawa wameanza process za kuvuna na vitu kama hivyo. Wakaenda kwenye makambi wakaacha. Sasa wengine wakawa wanashangaa, sasa huyu mtu mazao yameshakuwa tayari kwa ajili ya kuvunwa, anaacha kuvuna, anaenda kambini. Akasema anyway, kwa vile makambi huwa ni mara moja kwa mwaka, ngoja tu nikapate mbaraka wa kwanza mwaka mwingine, funge mwaka Nianze mwaka mwingine, nitarudi kuvuna, kwa sababu Mungu amekwisha vilinda, inawezekana kavilinda. Akiwa ameenda kambi ya siku ya kwanza, katikati ya kambi mvua ikanyesha kule kijijini, mvua ya maana, na sio mvua ya maana tu, ni mvua ya mawe. Mjini huku kitambo nimekuja sijawahi kuona mvua ya mawe. Sijui siku hizi vitu vimebadilika, maana mvua zile za kipindi kile ukikukuta huko porini huko umeenda kuchunga utajuta kuzaliwa. Na mvua ya mawe nadhani ukiacha Gen Z wengi hapa wanaweza kufahamu mvua ya mawe. Kama mvua ikinyesha kwa muda mrefu, inawezekana siku hiyo mvua ikatandika ya maana. Na sasa ikatokea kule kijiji hicho walikotoka, mvua ikatandika ya kutosha, mvua ya mawe. Na kwa kweli mashamba yalikuwa yameharibiwa, mazao yalikuwa yameharibiwa. Nakumbuka, imagine kama mpunga umeshakomaa tayari kuvunwa, alafu mvua inyeshe ya mawe, itabaki lakini kwa kusambaratika sana. Kwa hiyo baadaye siku iliyofuata watu walipoenda kuangalia mashamba yao, kwa kweli kulikuwa na masikitiko, maana walikuta vitu vingi, mashamba yameharibika. Ila wakashikwa na mshangao. Kwa nini wakashikwa na mshangao? Maana kwenye familia hii ya Waadventista wa Sabato walioamua kwenda kwenye kambi, wakafungasha virago na familia, wakafunga na milango, wakaenda kuanza na Bwana, kwao hakukuguswa na chochote. Yaani unajua vitu vingine hivi, unajua sisi tunadhani kwamba muujiza ni mpaka ulikuwa una buku, una shilingi, una buku moja, halafu baadaye ukashangaa ghafla ukapata bilioni, unasema ndio muujiza. Au ulikuwa ni kiwete, halafu ukaanza kutembea, unasema ndio muujiza. Lakini kimsingi Mungu ametendea muujiza vitu vingi ambavyo vingine hatuwezi kuelezea. Imagine kote huko, tuseme tutumie kama KEKO, kote huko mvua walikuwa wamezingirwa na mashamba ya watu wengine. Kote huko mvua imetandika ya kutosha na mashamba yameharibika, lakini hawa hapa ambapo kulikuwa na shamba haikuguswa. Nataka nikwambie hiyo ilikuwa ni mojawapo ya injili ya kwamba kumbe Mungu wa Waadventista Sabato ndiye Bwana. Ile ilikuwa ni wewe ungefanyeje? Sema Mungu, hata Mungu anajua. Sijui Mungu anajua shule zimekaribia kufunguliwa na ile na huu ndio kwa mtaji wangu. Lakini niende, Mungu anajua. Unajua bana, Mungu amesema jiongeze naye jiongeze. Utafiti fungu yani iliyoandikwa jiongeze, jiongeze kwanza. Ni kwa nini nataka, kwa nini lengo langu ni nini? Lengo langu ni kwamba tukimweka Mungu wa kwanza katika mambo ya uwakili, uwakili wa muda na uwakili wa mali, kutakuwa na usalama, kwa sababu Mungu atajaribu kuvitunza hata vile vichache tulivyo navyo. Hata kama unaona una kiasi kidogo ni cha 5,000, lakini kwenye 5,000 hiyo ulimtanguliza Mungu wa kwanza, anasema itakuwa ni sehemu ya Mungu kuilinda. Kwa hiyo tunapaswa kumtanguliza Mungu wa kwanza, na naombeni niwakumbushe katika jambo hili, ili uweze kumtanguliza Bwana. Wengine wanashindwa kutoa zaka na sadaka na matoleo mengine kwa sababu hela akipokea tu hela mara ya kwanza anaanza kuanza ada, anaanza kuanza vitu vingine. Ili uwe salama kati yako na Mungu, unapopokea chochote mkumbuke Bwana wa kwanza. Hata kama akikupa nauli, mimi sometimes hata mtu akipasa kuna nauli hapo utaikuta nauli hapo, mtu amekutembelea amekupa nauli. Cha kwanza unapigia hatua, unapigia hesabu hapa zaka, kuna zaka ni 1,000, sadaka ni 1,000. Kama ni chenji nachukua 2,000 naweka pembeni, 8,000 naanza kupangia bajeti. Sitagombana na Mungu wala sitagombana na Mungu. Lakini ukianza tu upate 10,000 unaanza kuanza, hii nilikuwa nimekopa unga 8,000, hebu kwanza nilipe unga. Utakapobaki na 2,000 baadaye unasikia kweli Mungu anajua kabisa sina mboga. Na nitalala njaa kweli, kuna zaka nyumbani. Na ndio maana unakuta wengine wakuja hapa kanisani, sasa pastor, nina zaka nyumbani. Alafu ghafla mtoto akaumwa ghafla anataka kukata moto, nifanyeje? Si nichukue zaka nikapeleke hospitalini. Tena Mungu haiguswi. Tunaelewa vizuri, wacha mtoto akate moto. Anasema basi unazungumza vitu gani?
Mungu kwanza. Maana kuna wengine wamejaribiwa wakachukua hela wakaenda kutilia watu, lakini cha kushangaza amepoteza hela za Bwana na mtu ambaye alikuwa anamuuliza naye kapotea. Lakini kama tungemweka Mungu wa kwanza na wawili, na ili uweze kuepuka majaribu kama hayo ya kutunza vitu, ukiona tu umepata hela, kama kuna uwezekano wa kuituma kwa mwazini, itumie haraka, maana shetani pia jalala. Unajua ile kiwepo ina matumizi mengi. Hata wewe hapo ulipokuwa unapata mshahara 10,000, ulikuwa unaweza kuishi kwa mshahara 10,000. Hilo ulipopata ajira nyingine wakakupa ajira 100,000, ukashangaa tena, maana 100,000 tena haitoshi. Maana 10,000 ilikuwa inakutosha kuishi. Hilo ulipopata mshahara wa 100,000, unashangaa mbona tena haitoshi. Na tena wakikupa mshahara ingekuwa ni milioni 1, pia isingekutosha. Maana kama unavyoendelea kupata zaidi, matumizi yanakuwa makubwa zaidi. Yeye anachotaka kuwakumbusha ya kwamba katika nyumba ya wakili tunapaswa kuweka Mungu wa kwanza kwenye mali zetu. Haleluya jamani. Tunapaswa kumweka Mungu wa kwanza kwenye mali zetu. Lakini kwa nini Mungu anapaswa kuwa wa kwanza? Ni ufunguo wa baraka na neema zake. Mithali 3 aya ya 10. Ya kwamba tunapomweka Mungu kuwa wa kwanza ni ufunguo. Ufunguo wa nini? Ufunguo wa baraka na neema zake. Neema za Bwana ni ufunguo. Kitabu kile cha Mithali 3. Mithali 3 aya ya 9, maandiko yanasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai nini mpya. Ukimheshimu Bwana, anasema ghala zako zitajazwa, kwa sababu itakuwa ni ufunguo wa baraka na neema zako. Mungu atashindilia. Maghala tunayafahamu. Juzi nilikuwa mtoto dada yangu namuuliza, unajua ghala? Kama juzi kama siku tatu hivi. Anasema ghala langu tena ndio nini? Nikasema kizazi hiki. Kuna mwalimu mmoja nilikuwa nafundisha anasema kizazi cha nyoka, maana kizazi kisichosikia. Sasa huyu akana nikaa namuuliza, unajua ghala? Hajui. Lakini maanisha kwa sisi ambao tuna anyway, niulize wangapi wanafahamu ghala? Sije nikawa nadhani tu mtoto wa dadangu ndiye hajui. Kumbe watu wote huko wanajua ghala. Ya, ukielewa mfano wa ghala, maana ghala kipindi kile tulikuwa tunaenda unakuta kuna ghala la mahindi, kuna ghala pengine la mazao fulani, au unakuta nyumba moja labda kuna maghala matano. Sasa Bwana anasema ya kwamba tukimweka kuwa wa kwanza itakuwa ni ufunguo wa mali tulizo nazo na baraka zitaongezeka, kwa sababu ukiweka Mungu kuwa wa kwanza ataleta mibaraka na mibaraka mingine. Kumpatia Bwana Mungu sehemu ya kwanza katika jambo lolote ni kumheshimu, ni kutambua mchango wake muhimu sana katika shughuli na katika maisha yote. Ni kusema kwake, Baba, nitambua ukuu na uweza wako wa milele, utunzaji wako, wema wako, na hivyo endelea kuwa Bwana na mfalme wa maisha yangu siku zote. Ninajitoa kwako, nikupende, nikutumikie, nikutii na kukufurahia. Bwana anapotangulizwa, milango ya neema na baraka tele hufunguka kwa mwanadamu. Haleluya jamani. Bwana anapotangulizwa kuwa wa kwanza, anasema ni ufunguo wa baraka. Kwa lugha nyingine, mwanadamu anapomheshimu Bwana Mungu, Bwana naye atamheshimu mtu huyo kama maandiko yanavyosema. Kitabu cha Samueli wa kwanza 2 aya ya 30. Wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Tukimheshimu Bwana naye atatuheshimu. Imagine umeuza matembele, lakini akasema Bwana, hata kama matembele, hata kama nina kama nyumba ya kupanga, lakini kwa vile nimelima na wewe umenisaidia, umenipatia nguvu, yaani nimepata matembele tu ni 8,000 nimepata kwa wiki hii. 8,000 hiyo zaka ni shilingi ngapi? 800. Sadaka ni kiasi gani? 800. Bwana, ngoja niitoe. Wewe unajua kumbe nitakula wapi? Unajua kabisa ile milioni iliyobaki nayo haitoshi. Hii 6,400 haitoshi kusurvive wiki nzima. Bwana akiona kuna heshima hiyo, anasema unaweza ukashangaa milango imefunguka kwa namna nyingine, kwa sababu ametambua kwa kweli hata kama ni kidogo, mtoto wangu amenifanya kuwa wa kwanza, nami ngoja nifungue mibaraka.
Ila mara nyingi tumeshindwa kwa sababu tumemwekea Mungu limit kwamba nikitoa hii 2000 au 1800, 1600 itakuwaje? Inawezekana watoto wangu wakaishi njaa. Tumekuwa na wasiwasi na imekuwa ni kigezo cha sisi kutobarikiwa au vitu vyetu kutokuwa na faida. Mchana jioni ya leo Bwana anatukumbusha kwamba tunapaswa kumheshimu Bwana, tunapaswa kumtanguliza kuwa wa kwanza. Napomalizia niweke jambo hili, akiba. Kesho tutaendelea kwa nini Mungu anapaswa kuwa wa kwanza. Hiyo mada tumeishia, tutakuwa tunagusa kidogo, tutakuwa tunagusa mambo mbalimbali ya mada mbalimbali, mambo yanayohusu mambo ya kiroho, lakini mambo pia yanayohusu kwa mambo ya uhalisia. Kwa dakika hizi chache tuzungumzie kitu kidogo. Nitawezaje kuweka akiba kwa wakati baadaye ikiwa matumizi makubwa kuliko mapato? Wengi wanajiuliza nitawezaje kuweka akiba? By the way, ndugu yangu na rekodi hii, pause kwanza, kuna kitu nataka nizungumze. Nadhani umeshanielewa namaanisha nini. Usije ukasema mbona pasa hatukuona, mimi sio mtabiri. Ikitokea sijui, isipotokea sawa. Ile ikitokea pasa alisema tuweke akiba. Sasa kwa wakati huu tuzungumzie kidogo akiba. Akiba ni nini? Akiba ni kitu chochote kinachotunzwa au ya thamani kitu au kitu chochote kinachotunzwa kwa matumizi ya baadaye. Japo siku hizi mtoto dada yangu yule ameshakuwa mkubwa, form 1 juzi nikamwambia akiba iozi, akaniambia hamna banko inaozaga, ukituzaga ubwabwa inaanza kuharibika. Nikasema jamani, jenzi wameweza kutuchallenge na sisi. Lakini turudi kwenye muktadha ambao wazazi wetu au watu wa zamani walikuja na hiyo msamiati, akiba ifanyeje? Haiozi. Kama uko kijana hapo hujaoa, usifikirie mpaka baadaye utakapooa utafute mashamba. Nenda sehemu mbali, usitafute maeneo haya yameshakuwa na watu wengi. Nenda mbali huko Kisarawe au huko Kisarawe tu. Tafuta kashamba kwa mbali huko. Hata kama 200,000, nunua shamba mbali huko, siku moja itakusaidia. Yaani nunua alafu ipotezeka na kama hujawahi kufanya chochote. Sisi tunaelewana vizuri. Hii yaani nunua shamba huko mbali huko ambapo inaweza kuwa sio mbali sana, lakini ninachomaanisha pale ambapo unaweza ukamudu. Kwa sasa unaweza ukaiona ni mbali, lakini baadaye unaweza ukashangaa. Unaweza ukashangaa ya kwamba imekusaidia. Na ndio maana unaweza ukakuta makanisa, kwa mfano makanisa ya wenzetu hawa. Kwa mfano mimi nitokee Mafia juzi. Mafia ukienda kuna sehemu ndugu zetu hawa na wafahamu. Hawa wamechukua kuna sehemu kutoka barabara kuu mpaka baharini, eneo karibu ya ekari zaidi ya 200. Na sasa hivi Mafia kuna mtu alikuwa ananiambia, "Pastor, nitafutie huko eneo, nataka nitengeneze kwa biashara fulani." Nikazunguka eneo ambalo lilikuwa chini kidogo, eka moja ilikuwa ni milioni 184. Hiyo ni eneo dogo, ni square chache tu, ni kama nitumie tu nusu, nitumie si ni eka moja, hata eka moja ifiki. Ni milioni 184. Na hapo ilikuwa tumeongea zaidi. Na tukaenda sehemu nyingine eka kama 10 hivi, ni eneo la baharini, ni bilioni 1, ilikuwa ni bilioni 1, itupunguze mpaka tukafika si bilioni 1.2. Bilioni 1. Hiyo kuna wengine huko wanaenda wakachukua miaka huko. Na hata kuna mchungaji mmoja akamwambia, unajua aliniambia huko nichukue kiwanja, akasema huko nani atakaye kuja huko porini huko. Maana kipindi hicho alikuwa anatumia yale mashua ya kutumia makasia sina nini. Kwa hiyo kulikuwa kufikiki. Sasa hivi wawekezaji wameenda wengi kule. Kwa hiyo tujifunze kuweka akiba. Hata inawezekana sasa hivi kanisa la Keko tunahangaika. Unajua sababu tuna sometimes akili zetu bana. Inawezekana hapa kule walipokuwa kanisa lilipokuwa likianzishwa, Mzee Kagosi, kanisa lilianzishwa kiwemo. Au ulikuwa bado hujaje huku mjini ndugu yangu? Ulikuwa bado. Inawezekana waliokuja hapo kwa sababu walikuwa na familia mbili au tatu, wakaona eneo hili linatosha, na kwa sababu ilikuwa na injili mbovu, Yesu atarudi upesi, kuna dalili ya kujenga kununua maeneo. Maeneo haya yatakuwepo. Unajua sababu nao bana, akili zetu nyinyi mbadilike. Wazee mambo makubwa. Tunapaswa kuwa na mawazo makubwa ya miaka 100. Lakini tunapaswa kujiandaa kana kwamba Yesu anakuja usiku wa leo. Sio tunaelewana vizuri rafiki yangu. Hapa ukijiunga na wakili hapa, Tafuta mkwanja, tafuta kiwanja huko, nunua ya kutosha kubwa, wekeza. Sasa hivi wekeza kwenye bodaboda, wakopesha vijana huko. Na ukienda muda mwingine kama unaweza, siku nyingine unatembea unaendesha bodaboda mara moja kwa weekend, ili wajue kwamba boss naye anajua kuendesha bodaboda. Ila kuletea nini marejesho pungufu, mwambie bwana, mimi jana nilitembea nikapata 20,000, wewe umeshindaje kuleta mrejesho? Tunaelewana vizuri watu wa KEKO. Juma la wakili tu si juma la kiroho kwenda mbinguni. Tunaenda mbinguni, lakini tunaenda mbinguni tulikuwa tumeenjoy duniani hapa. Hataki tunaenda mbinguni tumechoka. Sasa ndugu yangu, upigwe na joto hili Dar es Salaam hapa. Kwako hakuna kiyoyozi. Halafu kanisani ukija hapa hakuna kiyoyozi. Daladala nao unapanda miaka yote. Anza kuwaza sasa baadaye, baada ya miaka miwili hivi nataka kwenda bodaboda. Barabara nao kiona imeshakana sana, nataka tafuta guta. Usikate na maisha ya jana. Tunapaswa kupiga hatua. Tunapaswa kujifunza kuweka akiba. Na mojawapo ya kuweka akiba ni hii. Akiba ipange kabla hujafanya matumizi. Let's say umepata 10,000. Toa zaka na sadaka. Baada ya kutoa zaka na sadaka, ikiwezekana chukua 1% kiasi kilichobaki ifanye kuwa akiba, alafu kinachobaki endelea na matumizi mengine. Na inaweza ikawa ni sehemu yako, sehemu ya maisha yako ya kila siku, itakusaidia kuweka akiba. Na sasa hivi kuna mifuko mingi, kuna mfuko wa UTT. Wangapi wamewekeza kwenye mfuko wa UTT AMIS? Wangapi wanajua mfuko wa UTT AMIS? Wangapi wameshaanza? Nawaombea kwa neema ya Mungu. Juma hili likiisha, umeenda pale Sukari House, umefungua account. Tumbukiza hata shilingi buku moja. Leo nilikuwa na mshiriki mmoja wa Mafia. Kila saa nilikuwa namwambia, maana nilikuwa namtembelea, akaniambia pasa kuna hela fulani hivi nimeweka tu benki hapo. Nikamwambia hela yako hiyo unakaa nazo benki, siku hizi tuweke hela benki. Benki tunaweka hela kidogo kwa ajili ya kusaidia tu kutumia wazazi, lakini sasa hivi hela ukiwa nayo tia kwenye UTT AMIS. Leo tumeenda pale tukafungua account na hela ya kutosha tu, siwezi kuambia. Hela nzuri tu. Mpaka utasema hela yote hii ya kijana, ana hela. Ni kijana bado mdogo kabisa, miaka 27, si 28 sasa hivi. Hela na hela. Na kaniambia basi nitoka kununua shamba huko ekari 20 huko mkoani huko. Kanunua huko Tabora, kwa Yesu mtu wa Tabora, yeye ni mtu wa huko Mwanza huko Msukuma. Ila kanunua kiwanja huko Tabora huko milioni si milioni 3, miaka 20 si milioni, ananiambia si milioni 3, eka 20 huko. Hii ni asset. Hata baadaye akifilisika, ila zile asset zitamsaidia. Nyie vijana tunaoongeaga, ninaowatazama, ukiacha mzee Kagose kule na mamangu pale hivi, wengine hapa na mzee wangu pale watatu, wengine hapa, ila hata nyie wazee bado ni vijana. Mnaweza mkawekeza kwa ajili ya maisha baadaye. Nguvu zitakapokuwa zikiisha, unaenda kwenye shamba lako pale, unaenda kuangalia matunda na machungwa yale, unachuma, unapalilia palilia, zinakuongezea. Itakuepusha mzee Kagosi siku moja kuanza kulaumu. Hey, watoto wangu siku hizi wanipigii simu, hata ile vocha, lakini ukiwa na sehemu yako unaenda tunachuma matunda yako, unauza hapo kidogo, unapata 2000 yako, unaenda kwa mtaani huko unatafuta sukari, unarudi nyumbani. Una amani tele. Tujifunze kuweka akiba. Watu wa Mungu, tumeelewana? Mawazo ambayo yamezoleka kwa watu wengi ni kwamba akiba inatengwa baada ya kupanga matumizi yote. Kwa jinsi akiba ilivyo muhimu katika maisha, inapaswa kutengwa mara tu baada ya kutenga zaka na sadaka na kabla matumizi mengine. Zaka na sadaka ni sehemu ya Mungu, hii hutengwa mapema kabisa kabla jambo lingine lolote. Nadhani hiyo nimeshafundisha. Kabla ya kutaka kuwa mwaminifu kwa Bwana, tenga zaka yako mapema kabisa. Ukipata hela, zaka na sadaka tenga, alafu anza mambo mengine, utakuwa salama. Na hii kitu kingine hata nimeongezea, ukimaliza kutoa zaka na sadaka, ikiwezekana kuanzia Januari anza kupanga bajeti. Kama ulikuwa huna akiba, weka akiba, fungua UTT. Ukipata 5,000 unaenda kwa wakala, niwekee kwenye UTT, unaweka huko, unaweka kwenye UTT. Kufikia mwezi wa 7 au mwaka mmoja, ile 5,000 unaweka kila mwezi, unaweza ukashangaa imeongezeka. Maana faida ya UTT ni kwamba hela yako huwezi kuitoa mara moja. Mifuko iko mingi, kuna mingine na mifuko iko kama mifuko kama 7 hivi, lakini kuna mfuko unaitwa liquid. Ule mfuko wa liquid unaweza ukaweka hela, ila kwenye kuitoa unaitoa kwa siku 3 za kazi.
Siku tatu za kazi hizo ni rahisi unaweza kushangaa ukachukua ukaenda kwa mtu mwingine ukasota out mambo yako na ile hela iliyoko kule usiichukue. Lakini kama ni benki unachukua tu ATM, mama akakupigia simu, mwanangu sina hela huku, una ATM tayari, unaenda pale 100,000 unatoa, umetuma. Lakini kama ukiweka mfuko UTT mpaka uapply siku ya kwanza, siku ya tatu hela inatoka, inawezekana umeshatafuta extra, umeshatafuta namna ni mojawapo ya kufidia ile hela na ile hela UTT isitoke kwa haraka. Nielezeni, nimewaambia nendeni pale Sukari House, jengo la Sukari House. Sukari House liko karibu na Mahakama Kuu. Kama yuko karibu na mkabala na Mahakama Kuu kwa huku nyuma, au jengo hili mtaa, au kama unaenda au junction ya mtaa wa Ohio na mtaa gani ule, si mtaa wa Ohio na mtaa gani pale, utakuta jengo imeandikwa Samora, imeandikwa Sukari House. Mbele yake ni karibu na Benki Kuu ya Tanzania BOT. Eneo hilo ukiuliza tu Sukari House utakuta ofisi imeandikwa UTT AMIS. Nenda pale watakupa semina. Kuanzia Januari wekeni hela kwenye mfuko huo, itakusaidia baadaye. Hii ni sehemu mojawapo ya kutunza akiba. Tumeelewana watu wa Mungu? Lugiko tumeelewana? Itabidi baadaye itakuja kuanza kukagua account za washiriki. Umeweka UTT AMIS. Tuweke hivyo, vitatusaidia baadaye katika kuendesha maisha yetu. Baada ya kusema hayo, niseme tu Bwana awabariki. Bwana awabariki kwa siku ya leo. Tumeangalia mada mbili. Kwa nini Mungu anapaswa kuwa kwanza? Ni usalama wa maisha yetu na mali zetu. Tukiangalia jambo la pili ni ufunguo wa baraka na neema za Bwana tunapomheshimu. Lakini tumeangalia faida mojawapo ni kuweka akiba. Weka akiba, tafuta kitu fulani ambacho kitakachokusaidia. Lakini jambo la mwisho, ili uweze kufanikiwa katika maisha haya, matumizi yasizidi mapato. Matumizi yako ulionayo yasije yakazidi nini? Mapato. Mara nyingi naombaga vijana wewe wanasema nataka iPhone, macho matatu, macho matatu si ya, simu. Niombaga mara nyingi vijana, hata kiswaswadu ile simu jinga nao ni simu, ili mradi ni mawasiliano. Usije ukashangaa ndugu na smartphone na iPhone ukasema mimi nataka niwe na iPhone. Angalia maisha yake, je, status yake inamruhusu? Maana mwingine anatamani simu kubwa, lakini hizi hata tu yani wangapi wana kiswaswadu? Yani mimi nashukuru sana kuwa na kiswaswadu. Kuwa na kiswaswadu tungejua sisi tusingenunua hizi simu hizi. Maana hizi simu hizi zinatufilisi. Lakini kiswaswadu wewe ukishaweka tu kavocha kako ka 500 au ka 1000 unaweza ukatuma message na vitu kama hivi. Ila hii hapa kila saa nakudai. Huku Gen Z umesema nini huko? Unaweka bango. Unaangalia Gen Z umepanga nini huko. Unashangaa umeweka vocha, umeweka GB 1 3,000 imeisha. Ndani ya siku mbili imeisha. Unashangaa kwa mwezi ukiangalia matumizi yako ni makubwa kuliko kile ambacho umekiingiza. Kwa hiyo njia mojawapo pia ya kusave na kuweka akiba, matumizi yasizidi kipato. Ishi kulingana na kipato ulicho nacho. Watu wa Mungu, tumeelewana? Bwana na awabariki. Tunaenda kuomba, na leo tunaenda kuomba, tunaenda kuombea Bwana atusaidie aimarishe vipato vyetu. Leo tunaenda kuombea vipato vyetu. Kesho tunaenda kuombea mitaji. Bwana ikiwezekana tupatie mitaji. Tunatamani watu wa Keko tupige hatua. Natamani siku tukija hapa Mungu ametubariki, tumetafuta sehemu nzuri, tumebomoa hizi nyumba hizi na hata tumenunua na magari, sasa tunaingia na magari kanisani. Sio kila siku tu mchungaji tu anakuona tu na bodaboda. Unashangaa tu fiwa mshiriki akakukwepa kidogo akugonge na bodaboda. Tunataka siku moja labda tununue tupige tu kutoka kwenye bodaboda. Wangapi kwanza na bodaboda? Sisi nikasema bodaboda kumbe hata wana. Wangapi na bodaboda? Wawili. Wangapi na guta? Magari. Sasa nawaombea kwa neema za Mungu. Mwakani natamani kila mtu atafute kitu chake. Tafuta kitu fulani hivi, vijana tafuteni bodaboda. Wekeze, weka kwa mtu hata kama huwezi kuendesha. Weka kwa mtu itakuongezea. Na baadaye tunatamani na sisi tunapokuja kumwabudu Bwana, Bwana anatamani kutubariki. Tatizo sisi na tumesoma Biblia tukadhani kwamba matajiri hawaendi mbinguni. Waenda mbinguni kama ukitanguliza Bwana. Maana kuna maskini wengine hapo wana roho mbaya.
Maana si ile maskini kwamba anatamani tajiri afilisike ili wafanane. Badala tamani tajiri aongezeke abarikiwe ili na yeye amkute huku. Anatamani afilisike ili wafanane wote. Itakusaidia nini? Tunatamani sisi vijana wetu na kanisa kwa ujumla tuwe na maisha mazuri. Unakuja kanisani huku unatoka kwenye gari lako na kinyozi kizuri, sio unakuja huku kama unakuja huku viatu vimepauka, viatu ni vyeusi lakini vimekuwa vyeupe. Mojawapo ili tuweze kufanikiwa ni kuweka akiba. Namba mbili, matumizi yetu yanapaswa yasizidi kipato, lakini zaidi ya yote Mungu anapaswa kuwa na mangapi? Namba moja. Maana inawezekana ukaweka akiba, matumizi ukazidi kuminimize matumizi, ila kama Mungu sio wa kwanza, inawezekana ni jambo, ni kazi bure. Somo la tuliojifunza Mathayo 3, Mathayo 6:33 natukumbusha tutafute kwanza nani jamani? Ufalme wake, na alafu mambo mengine haya tutazidishiwa. Hata usipokuwa na bodaboda mamangu, usipokuwa na gari, lakini Yesu yuko ndani yako, ni faida mara kubwa kuliko kuwa na vitu mbalimbali. Sawa watu wa Mungu, Bwana na atubariki. Tunaenda kwenye maombi, na leo tutaombea watu wawili wawili.